Nitaka hizi shule zetu, sawa, tuko mjini, lakini kila shule iwe na bustani ya mboga mboga. Hii iwe lazima. Tutalitafutia utaratibu kila shule iwe na bustani ya mboga mboga, kwa sababu hata kama wanapika makande basi kunakuwa na pia na mboga nyingi, kwa sababu wamechuma popo. Watoto wetu wakibeba madumu ya maji hatutashtuka, tunajua wanaenda kumwagilia zile mboga mboga, sio maua.
Maua yawe mboga.
Tumeelewana jamani? Sababu lazima tufanye vitu vyenye faida na vya kimkakati. Kila shule iwe na bustani ya mboga mboga. RCC walitoa agizo la kila shule iwe na shamba. Mimi naona kwenda shamba ni sawa, lakini sisi kwanza bustani ambayo inaweza kuwa eneo la shule. Mbali ya kwamba watakuwa wamefundisha watoto wetu study, lakini sisi tutakuwa tuna uhakika kwamba zile mboga zinaliwa pale. Likija swala la mboga zinauzwa, sasa hapo tutajuana na watendaji wetu, watakuwa wametuambia bana, hili nimefuatilia ni kweli au si kweli. Lakini mboga ziwepo, kwa sababu shida iliyopo Mbeya au maeneo mengine kama Kilimanjaro ni watoto wanakula chakula cha aina moja. Sasa kama hela ya kununua mboga wazazi hawajachanga, basi walime. Hiyo nayo watashindwa. Nadhani hiyo ndio baadhi ya mikakati mtakapoenda kwa walimu wakuu awaonyeshe eneo la bustani na ianze kulimwa. Mbegu ni bei rahisi sana, za mchicha tu sijui na vitu gani zile. Sidhani kama kuna shule inashindwa hilo. Ili sasa tukisema watendaji wetu wanasimamia kitu gani, tuseme angalau kata hii ya Sinde shule zake zote zina bustani. Na ukija ukitupa ripoti yako hapa na hayo pia yawemo. Tumeelewana vizuri? Hilo linashindikana? Angalau hata basi hata kama ni makande au kama ni ugali au kama ni nini, basi kuwe na mboga ya majani pembeni.
Kwa halmashauri ya jiji la Mbeya pia tunapenda kuwashukuru pia wadau wetu ambao wanaitwa Helvetas, ambao pia wao wamejikita pia kutoa elimu na kuweza kuwasaidia au kutusaidia sisi kwa habari ya utoaji wa chakula mashuleni. Kwa mfano uzuri, naweza nikatoa moja kwa moja mfano wa kata yangu mimi Iganjo, wameweza kutusaidia kuweza kutoa mbegu kwa ajili ya bustani. Kwa mfano shule ya msingi ya Central, shule ya msingi Ijombe, tuna bustani pale. Kwa hiyo mimi nadhani pia hili kama ilivyokuwa ameongea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni jambo zuri sana na tulikuwa tumeshaanza kulitekeleza na tumelipenda na tumelipokea, kwa sababu sio kila kitu lazima utumie pesa, vitu vingine ni nguvu kazi. Kama issue bustani sio issue. Na pia nitoe wito hata kwa maeneo ambayo wanajiona kwamba hakuna maeneo ya kuweza kulima bustani. Kuna bustani wanaita bustani viroba. Mimi nadhani kwamba ni wakati sasa wa kuwatumia effectively hawa maafisa kilimo ili waweze kutufundisha, baada ya kupanda maua tupande mboga mboga.